Gavana wetu wa kwanza Mheshimiwa Oparanya akisema ya kwamba Raila Amolo Odinga hana ushawishi hapa Kakamega. Mimi nataka kuambia with all the due respect to our CS Wycliffe Oparanya, wewe umepewa kazi ya waziri na Raila Amolo Odinga. So ni vema uheshimu kinara wetu wa chama cha ODM. Yeye ndiye alirecommend wewe kwa rais ukateuliwa. So huwezi anza kusema sasa ya kwamba Raila hana ushawishi wowote Kakamega. Mi nataka kuhakikishia wanalikuyani na wanakakamega wote ya kwamba Kakamega ni ODM. Na mimi natolea kofia madelegates wetu wa Likuyani kwa sababu kura ambazo zilipigwa tarehe 1 mwezi huu kule Iguhu, Likuyani ilikuwa 100%. Mtupigie makofi. Ndiposa nikasema next week tumeandaa mkutano wa delegates. Tukitoka hapo nitasponsor ma delegates wa Likuyani kwenda Mombasa kwa sherehe ya kusherekea miaka 20 tangu kubuniwa kwa chama cha ODM. Na chama cha ODM ndio kimeshikilia uongozi, ndio kimeleta uwiano kupitia kwa ile memorandum ambayo Raila Amolo Odinga alitia sahihi na Daktari William Samoei Ruto. Kupitia kwa serikali jumulishi broad based, ndipo tunaona maendeleo hapa. Mheshimiwa ametaja barabara ambazo ilikuwa ni ndoto. Yule jamaa mlima alikuwa anasema shares, shares. Na mimi nashukuru sana wabunge, mlifanya kazi nzuri sana kutuondolea ile kizuizi ya shares. Ndipo sasa tunaona maendeleo hapa, tunaona lami zinakuja, tunaona mambo ya industrial park inaendelea, na hiyo ndio kazi ambayo sisi kama viongozi tunataka Kenya iwe Kenya moja, Kenya ambayo iko na uwiano na viongozi wa kuwa na heshima. Mwisho kabisa, Mswahili husema nyani haoni kundule. Jana pia nimesikia gavana mwanzilishi akisema project zenye alifanya zilikuwa nyingi sana, hata gavana Barasa hajafikia nusu. Ningependa kuwakumbusha zile project ambazo gavana mwanzilishi alianzisha kwa miaka 10 mpaka hivi sasa hazijakamilika. Project ya kwanza ambayo tuliweka 2.6 billion, hiyo ni Kakamega Level 6 Referral Hospital. Ilikwama in 2021 baada ya kugharimu 2.6 billion. Hiyo kazi mimi ndio nitakamilisha. Project ya pili ambayo ilikuwa imekula 2 billion shillings, hiyo ni Bukhungu Stadium, haikukamilika. Project ya tatu ni Shamahubu Level 4 Hospital kule Shinyalu, imegharimu shilingi milioni 300. Ukienda hapo saizi utakuta ng'ombe zinakula nyasi hapo. Mimi ndio nitakamilisha project hiyo. Ukienda kule Butere Level 4 ilikuwa imekwama at 20%. Hivi sasa tuko 99%. By the end of this month tutakuwa tumeikamilisha, na nimeongea na rais atakuja kuzindua rasmi Butere Level 4 Hospital ambayo ilikuwa imekwama. Ukienda kule Malava tuko na Tumbeni Dairy Factory ambayo pia ilikuwa imekwama. Ukienda kule Shinyalu pia tuko na Madala Tea Factory. Hapa Likuyani nimeangalia sioni project yoyote ambayo wanalikuyani wanaweza kujivunia. So mimi nataka kuambia waziri wetu ya kwamba sisi we appreciate the foundation ambayo ulifanya ukaweka hapa, na kwa sababu baada ya kuingia kwa kiti cha ugavana in 2022 tulikuwa na madeni chungu nzima. Unajua ukienda mahali ambapo kuna madeni lazima uanze kulipa madeni pole pole. Lakini mimi niko na imani ya kwamba hizo madeni tutalipa, zile stalled project tutakamilisha, ikiwemo Sichirai ambayo ilikuwa funded by World Bank With 100 million Kenya shillings. Pesa imetoka kwa World Bank, project haijakamilika. So mimi nataka kuambia viongozi, kabla hujaanza kujipiga kifua, inatakana unafanya reflection of what you did, kwa sababu wewe ukiishi kwa nyumba ambayo ni ya glass, don't throw stones. Mwisho kabisa, mimi nashukuru sana Wanalikuyani, nashukuru sana mbunge vile umetangaza hapa kwa heshima ya mama wetu. Tutakuja kufanya harambee kubwa kusaidia kanisa letu la St. Magdalene. Hiyo itakuwa ni zawadi ya Mama Grace.